Aksoni. Aksoni. Aksoni.
Bag ni ya nini?
Alele mtoto.
Alele.
Bag ni ya lele mtoto.
Bag ni ya malele. Alele.
Leo tumewaletea mastori za lele.
Eh,
Another episode.
Hey man. Ni episode ngapi? Episode 31 ya Moments.
In between.
Moments.
In between.
in between.
Moments.
In between.
In between.
Man, na tumekuja tuko na furaha. Kuna wengine wetu hapa ni kama wamelipwa, kuna wengine wetu ni kama bado hawajalipwa, kuna wengine wetu ni kama watalipwa.
Nani amelipwa?
But all in all, we are happy, man.
Eh.
It's end month. I'm so happy.
Ni Monday bana.
Nancy lipwi. Imagine.
Ona dai ni end month na kuna mtu alilipwa date 22.
Jo, ako na one week.
Alishakanjwa.
Alishalipwa date 22.
Saizi anamaliza tu kunini.
Anajibamba tu.
Alishamaliza
Ana
Eh, anajibamba tu.
do. Ati anajibamba.
kuna wale wase
Bro, unajua kuna watu ulipwa date 31 tarehe 1.
Eh.
Mimi na prefer nilipe hapa.
Ba, eh, eh,
Nilipe hapa tarehe 1 tarehe 31. Usinilipe date 22 huko.
eh. Bado wako dala 7 sama nini?
hizo ni za sherehe.
Bado wako huku.
Zi, usinifanyie hivyo. Wewe kama mdosi wangu, nipe tu siku tulia agree.
Eh.
Date 31 nipatie mshahara. Naona ukinipiga huko bana nisha madado.
But the early the better.
Ndakuja tu sasa kufanya kazi bure. Ati dali the bed.
Mm.
Kwanza month ingine afresh. Ama unataka kwanza
Naanza month kan niko na deni.
Jo.
z
Bwana, unalipwanga
By the way, unadhani watu wa salary hu survive aje hii timeline yenye
ina depend na vile
juu tuseme unapigwa 30 Gs yako.
hawapati ganji? Mm.
So ite 10 ulipe rent. Sema ujikaze kaze upige hata shop ya 8 Gs. Hiyo umespend karibu 18 roughly, si ndio?
Mm.
Nini ingine hujalipa vitu unafaa kulipa? Maybe sasa uko na wakidi msee. Unafaa utume school fees ulipe.
This is where the problem is. Eh.
Damn. Ni weird. Kitu ni weird.
No man.
Juu utagawaje hii guap?
Ni weird sana.
Mm.
Igwa up sasa.
Na ubaki na guap ya kupeleka fare daily.
Sasa ina depend ni salary ya dongapi.
Watu wengi wako hapa kwa 30.
Eh.
So ski igwa up.
Si watu wengi wamekuja 30.
Enyewe watu wengine wanadive hapa 30.
Hapa 30, 20, 15.
Eh, 18 hapa.
Unaona hata hiyo 30 kwa msee ako na family.
Mm.
Maybe ipate youth man mwenye ana wife, ana nini. But hiyo 30 kwa youth man ako na wife ni kidogo sana.
Mm.
Uko na family.
Mm.
But kama una wife ni different.
But kama una wife kwako itakuwa unaweza save bado, itakusustain.
Eh, itakusustain by the
Juu deni maboys wanakuwa nayo huku nje hii bana. Wale wanafanya kwa ofisi.
mm.
Bwana anafanya kwa ofisi lakini si unajua deni lazima ende pale kwa mama mboga, ache deni, pale bezi ya dondo, ache deni.
Mm. Mm. Hiyo sasa ni monthly survival.
Ati nitaleta do end month.
Eh, end month. By the
Usijipate kwa hiyo. Heri ukosa tu
Kuna
way, acha nikwambie kitu.
kazi. Heri ukose kazi.
wase wengine usurvive hivyo.
Unaona hata mimi
Heri tu ukose kazi.
Zi. So
niliandikwangwa time fulani job. Bro, unaenda hadi kwa kibandaski saa hizo unashika ubeshte na mama.
Ajua tu atu ataleta.
Amejua tu huyu si anafanya hapa hivi kwa kambi. Huyu atanipea.
Bro, sasa kazi ya mshahara ni nini basi?
Alafu kitu mbaya usikii,
Ni ya kulipa madeni?
So do
usipolipa anaingia direct manager anajua hii story. Anaenda anakuja.
Leo kijana amekuwa kula hapa.
Huyu jamaa si amekuwa akikuja hapa hivi.
Kata mshahara yake.
Kata.
Damn. Zi, tusifike hapo bana.
Oh.
So utasurvive aje na hii 30 Gs yako?
Inakata.
Unafaa kudu nini?
So unapata kwa tuna ile shughuli ya kando kando pia.
Blanda.
Sebu tu distinguish watu wawili.
Mm.
Tuanze na mtu ana wife ama ana msupa. Ye ni boys, ni boys tu kasisi, ni boys. Na unapata 30.
Unajua pia
Unafaa kuishi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Eh, hata 5 so.
kama unataka kusave, kama unapata 30 unataka kusave, tafuta nyumba ya 35 ama 4K.
Mm. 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 Yeah.
But kama unataka kuishi lavish life, tafuta nyumba ya 12,000 15.
Mbona hivyo na uko peke yako?
Hiyo ni one bedroom.
Sasa nakwambia kama unataka ile smooth life, but ukitaka ile life unataka kusave, kitu 4K hapo si
Mm.
Kusave.
mbaya.
Eh, 5K mwisho.
5K mwisho kabisa.
Unajua unaweza ishi kwa hii nyumba ya 5K na bado usave.
Ah, hiyo sasa itakuwa wewe basi we ni ngoroko.
Ah, zi. Pesa wewe itakuwa pia wewe basi wewe ni
Zi.
We ni ngoroko tu. Ni mbaya.
Zi. Unaweza ishi
Eh.
itakuwa
kwa hii nyumba ya 5,000 na bado usave.
Eh.
Tuseme kaa uko na hii 30, tuseme ungeishi kwa hii ya 12 venye basi la amesema, but mama kuishi kwa 5, which means una save karibu tao sita ama tao 6 ama tao 7 hapo.
Mm.
So hizi unafaa kwanza ushazipeleka savings.
Yeah, direct to.
Umbaki sasa na 28 hapo.
Mm.
Yenye unafaa kuwork na asi 28 hata kwanza 18,000.
Sasa umesema salary ni 30, si ndio? Acha nikupe opinion. 30K.
Baba, na una responsibility yoyote?
Mm.
Inafaa kuwa unapiga hesabu, inafaa kuwa inaingiana.
Mm.
Mm.
Kwanza nyumba yako pekee inafaa kuwa unaiendea kwanza, hiyo salary ya kwanza tu. Inafaa kwanza una utilize kwa nyumba yako kwanza, unaona.
Mm.
Mm. Shopo.
Shopo ya kukusustain hiyo month hadi hiyo month tena una gain hiyo.
Mm. Mm.
Mshahara.
Umejua pia hii nyumba umekuwa ukikuwa idle hivi unaangalia tu mabati.
Mm.
Si utataka kitu ya kupiga kaviu hivi.
Mm.
So mbulu ni a must.
Si ati ni a must, kama si mbulu basi kuwe doba.
So kati hizi vitu mbili lazima ukuwe na moja.
Juu lazima moja kuwe msee.
Mm.
Acha ufala.
Yenye nakubuyia time ikikupush ukisonga mbele.
Mm. Unataka kuwa depressed, hutaki kuwatch, hutaki kulisten,
Unaona? Bana juu
TV inakutoleaje depression?
unataka kudu, unataka kuwa bubu, unataka kuwa deaf, dumb.
hiyo view lazima utaona vitu zingine funny moja mbili.
For real? Okay. Tuseme uwaimbulu, tuseme unajua TV ni pesa ngapi mse?
Haya. Doba. TV
TV
Boys kama huwezi taka 32 inch.
approximation.
Kwanza tunaongeza huu ni mjaka, ah?
Hiyo ni
Amari.
For a start,
Yaani hata mimi Mluya.
for a start,
acha nikwambie for a start.
Zi. For a start na uko na 45 inch.
Sasa kuna kwa si
for a start
We acha mchezo hizi
ndo
nimeona, for a start,
start.
nakwambia, ndo nakwambia, acha tu nikwambie.
for a start nimeona hadi maboys.
For a start, naanza na hii 32, Alafu
For a start ni mm.
Bro, acha uongo.
nikipata ile salo, ile next.
Mm. Mm.
Si niko na tena 30. Hii salo next niko na 30.
Lakini
Hii 30, hii mbulu niko nayo. Obvious siwezi kosa msee anataka mbulu.
Mm.
Nitamsukumia on a second hand price, unaona.
Lakini we mbona usivumilie tu, usinunue hii 32, pesa yako itoshe maybe hii 50 unadai.
Na niende nishikishe. Juu umejua bana, unaweza kuwa paranoid bana kwa nyumba. Kukaa for long months kadhaa bana.
Toka enda utembee.
Mi ndo hiyo mshahara hii ati nifanye fanye hivyo nifanye hizo mahesabu.
Siko na simu msee.
Lazima tu nipige planning ya future.
Bro, unaanza from scratch.
Nika ni contract.
Basil, Basil, ngoja kwanza.
Nijue ni nini
Ngoja kwanza, ngoja.
nadai.
Umeingia tao mpata wera, unafaa kusaka cribs.
Mm.
Tuanzie hapo. Achana na hiyo mambo yako ya future. Na mshahara wako ni 30. Hauna house allowance.
Mna mshahara wangu ni 30.
Kwanza
Kwanza mimi
Hauna house allowance.
inakuanga aje?
naweza
Acha nikucorrect. Kwanza inakuanga aje? Kwanza unaendanga na unaishi na msee.
Yes. Bas tu.
Acha nianze. Acha msanii host for hii month.
Acha nishikilia shikilia. But hiyo usiishi na mtu bana.
Ni save tu hii month.
Huyo mtu
month
Huyu mtu atakubeba ufala.
anakudanganya. Usiishi na msee. Ati boys wako amekuja amehurumisha ati
Ati acha tu mimi ndo
aya
nijishikilie hapa wiki moja.
ni
Oh.
achape months 3. Unashika months 3 imekuwa wiki.
Oh. Kichele yake huingia tu na anakushtoka hivi.
Jo.
Sha.
Sha.
Sasa hiyo unajua place mbaya.
Unaonanga nakuja na toothpick.
Place mbaya inakuanga ni place anakutoka hiyo design, anajua ana dose area yako na nini, kuda na kula yako.
Food anakula yako, hata contribute.
Lakini sasa yeye hadai kutoa kichele, unaelewa?
Mbaya.
Anakurusha tu zile za kuna tu fulani nategea.
Mm.
Ikiingia nitakujenga. Wewe ni bro, but sasa uko na ile roho yako mzuri bana, kitu ya roho mzuri achanaga nayo kwa vitu kama hizo.
Oh, fuck with this shit.
Usijaribu kuunderstand msee, usijaribu kumunderstand.
Shit.
Usijifanye unaelewa watu. Huyu mtu hatakuelewa.
Roho mzuri pelekea Yesu.
Hiyo shit to fuck with you.
Roles zikikuwa reverse tu jamaa hatakuelewa.
Mm.
Sema ni mwanaume bana, yeye ajipange huko.
Kama hao ndo wanabakinga wamekuseti.
Hey.
Manze.
Hey, watu si wafiti. So umesema unataka ku move out.
Sasa from hapo si ndo unatoka sasa kwa huyu msee. Umejua umepata hiyo dosi sasa. Lazima utafute nyumba.
Uko na 30. Which means kwa hii nyumba mara ya kwanza unalipanga rent na depo.
Umejua na ina depend, kuna malandlord na malandlady wengine wazuri wenye wanaweza kukubalia tu okay, basi wewe ingia na unipe tu do.
Kama amekuunderstand.
Mm.
Wewe ingia unipe tu do. Unaona?
Maana ndio gani na understand.
Utaingia
Usikii niliambia landlord fulani, nielewe tu kama mtoto wako. Landlord aliniambia, we, achana na vitu ya kujiita kijana mtoto wangu.
Bro.
Nikasema nipatie pesa yangu, nipatie pesa yangu, nipatie.
Tena
Nikasema what the fuck?
kama kijana yake mwenyewe ndiye anamdharau, wewe kusema nini?
Nikasema what the fuck?
Anaweza kuangalia shangae like what the haezi.
Jamaa hizi ni understand.
Ah, ma landlord wanakuwaga manze wasee wengine very hectic.
Ya, kaka na kiburi bana.
Juu umejua nataka, amepiga hesabu, nataka kukatisha hesabu calculation yangu nataka yes.
Lakini usikuwe landlord na umesotanga bana. Ma landlord huko ana pesa bana. Oh, landlord na umesota bana, unadai tu mse mmoja bana. Kwani uko hizi ndio nyumba uko nazo peke yake?
Na umeng'ang'ana kila time tu, oya nani nani fungua bana.
Zi. Ulisema lini?
Si ulisema leo.
Takuweka kifuli, andika hata caretaker bana. Wewe unazunguka zunguka tu hapo kwa plot wewe pia. Sio ndo mdosi jamani.
Tena uko site.
Lazima ukuje site akiona ana kichele.
Jo, jo dosi yako site
Ika tu uone kichele
Hapana.
bana.
yako imeshuka chini.
Malandlord kaa huko na utiaji.
Uone tu kichele yako kuna wale wenye hawakusumbuangi.
Juu sasa kazi yako
Mm.
Kuna wale wenye hawakusumbuangi unless amesota na anajua kuna kichele yake na date yako imefika.
caretaker ni nini sasa?
Mm.
Lazima kuja around na simu na alikuwa amepiga mahesabu zake.
Alafu mostly au force issues kama sasa alikuongeza 4 days one week ingine hapo hivyo, alafu kajoke na hiyo one week.
Lazima atakuwa handa. Mm.
You don't take this week serious.
Ukija kuna ukija kuna
Nimekuongeza masiku bado unaniambia ni kijana.
Yaani wewe sasa nakupigia kifuli.
Toka kwa nyumba yangu.
Oh, kuna hii video niliona
Toka kwa
eh.
mdem fulani amefungiwa mlango ya mbele anatoka na back door. Back door uliona hiyo mama mbigi jo hadi anashuka na ka jo ni tactic tu.
Alikuwa mama mbigi hadi anashuka na huku nyuma nikasema huyu ni msharp. Huyu ni msharp.
Eh, funga mbele nyuma.
Mimi hata naweza tu hivi. So umefunga mlango wa mbele, hakuna ya nyuma.
Eh,
Hii ya nyuma huwezi access.
Mm.
walai.
Huwezi access
Alafu ako tu kwa row ya pili karibu na tu grao ni float.
ni floor ya kwanza, shuka tu na unarudi.
Yeye ametoka ameenda sherehe, amepiga sherehe akarudi na kajikatu na ka
Narudi tu. Maisha yake yanaendelea tu kawaida. Wewe ukiendelea ngoja rent ati nilifungia huyu nyumba.
Sasa mimi nilikuwa na shangaa saa ya kuingia na naingia juu kutoka naye ni rahisi.
Sile leso tu ndo anashika bado.
niliona mjango fulani, niliona mjango fulani
Ile leso ndo anavuta tu.
Eh,
aliweka kifuli akaweka chuma fulani akaifinyilia hivi saa nanuda kadhani ati hii chuma huwezi ongeza kifuli ingine. Eh.
Akaongeza.
eh,
Akaongeza sasa kuongeza akakuja toka toa hiyo machu tu hivi. Yeye sasa yeye akonga tu date na kifungua anatoka narudi.
yeye amejuanga tu
Oh, akidhani ametinga mgola, amefunga hiyo chuma.
Eh, nika mungola kwa tu hiyo machu.
bana jo,
Mkwe wa shapa hapa nje tu.
inataka tu janja.
Eh, kuna anashika hiyo bana.
Bado imefunga.
Ah, akajatoka bado.
Kumbe ni ile chuma unarudisha tu pale.
Unafaa kuwa na full authorities kwa nyumba yako yenye kitu vitu zako ziko ndani na
Eh. Sasa anadhani huyu mjango bana, huyu mjango wako wiki moja ndani ya nyumba. Kumbe unakutokanga na unamucha.
But unajua of all the places juzi ndo
hiyo inataka timing ile umejua time yake design yenye yani atapitia hii gidha disidu ishie hii gidha lazima tu nicheze chini jo, inabidi gidha fulani umejificha jo.
Mm. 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 Muhimu manze, usipojificha ni mbaya.
Deadly.
Ni deadly mbaya.
oh.
Lakini hiyo ya kushika kifuli ndio ilinimada. Akiatika na kuja anashika anapata bado kifuli yake ime maintain. Eh, anasema alafu akitaka bado.
Hata anaweza ongeza ya tatu akitaka.
Na wewe bado wewe una access to J na unaiandika.
Bora msikutane kwa compound roho yako.
Eh, bora msikutane.
Oh.
Ukimwona unaingia
Juu utakuwa umejua masaa zake za kukam.
but anaonanga tu light ikiwaka 24/7.
Yeah, wase wanafaa kuwa sharp manze.
Hiyo si kwa sharp. Hiyo ni kucheza na biashara ya mtu. Mimi kama landlord unacheza na biashara yangu. Mimi kama landlord mbona unacheza na biashara yangu?
Umesema umejiweka kwa hiyo position ya kuwa landlord.
But hakunanga mwanabiashara anatakanga mtu kucheza kwa biashara yake.
Nani ashai reverse door? Ushaikula kwa hoteli uka reverse door?
Mimi sijawahi.
Hiyo nayo ni noma.
Hamjawahi?
Mm.
Mimi siwezi fanya.
Mimi sasa nikiwa comrade bro, kwani mimi nilishaikula na message yao.
Mimi bwana, mimi nimetoka.
So nilikuwa tukiwa bado shule hapa.
Wewe basi wewe una huruma eh.
Bana
Huyu
Achana na hiyo bro,
jo,
empathy ama ni sympathy.
si huruma.
hiyo ndo hiyo
Bro,
Wewe una empathy ama sympathy?
bana.
hauna.
Ah,
Sisi ni comrades, tuko first year ile mzazi amekuspoil spoil. Second year, ushajua survival. Unaona hapa study kulikuwanga na vibanda fulani hapa hivi.
umeshika maninja wenzako. Eh, hiyo area.
Ka bado manguo ziko tu. So niliwanga unaingia unachukua chapo zako unaingia huko manyu, unadishi, una feed, unatoka.
Mm.
So Monday ulikuwa ukiingia Monday, unalipa tu. Si Monday at least uko on.
Mm.
Uko na ile 80.
Mm.
Unalipa hizo ni chapo mbili na chapo tatu na maharagwe. Hii message ndo nitakula nao the whole week.
Mm.
So nikishaingia huko nikishalipa kesho najitumia message.
Ah.
Alafu hiyo hapo juu sina change jina inaitwa M-Pesa sasa.
Mm.
Alafu na forward messages kadhaa hapo.
Mm.
Ikae ni kama transaction huendelea hapa.
Uendelee.
Yenye akiniuliza message yako ya leo, juu alikuwa anaangalia message hapo kwa
Mm, mm.
Mm.
message. Namfanyia hivi anaangalia, wale wao wanaangalia time na date. Hapo walikuwa bado hawajakuwa sharp.
Eh, saa hiyo nataka unaenda exact.
Saa 7:08. Huyu
Mm.
Inapata usha edit.
ametuma tu saa hii. Huyu hata nimelipia hawa.
Mm.
Kumbe nimeedit message nikaongeza ikakuwa 320 msee.
Mm.
Eh.
Nimelipia hawa. Hawa sio wote wako na do. Naenda unyonyesha pale, unapita.
Sharp boys, sharp boys, sharp boys, sharp boys.
Mm.
Skill ifika mahali sasa.
Na umejua hiyo ni kitu yenye msee anaweza bado dudu hadi street ukasurvive.
Hivyo ndo comrades udu. Si mimi ndo nakushow hivyo ndo comrades udu.
Mm.
Sasa ndio nje mlikuwa mnaumiza hao mamokoro.
Zi walikuja kudiscover too late. Karibu 3 months, 2 months wanashangaa.
Wanalia jo.
So kwa hii mbogi kuna wale masnitch wanasema kuna watu who edit messages.
Ah.
Ndio kaanza kuwarada hapo tena wanaanza kuangalia Ndio Tena tukaanza kulipa kidogo.
Acha.
Walikuwa inafika jioni wanapiga mahesabu.
Inawauma tu.
Haziingii.
Wanapiga mahesabu.
Karibu bundle moja ya unga. Hii imeenda wapi?
Imeenda, imeenda.
Kwani chapo namekula hii ngano ya chapo ja.
Na yote jo.
Though side yetu ilikuwa survival tactic. Ilikuwa inatubamba ukikuwa successful bana, juu umetoka kwa cribs hauja dishi. Ni saa 7 mse. Ukiinama saa 7 unarudi kulala class mse.
Una smile tu, hiyo una smile.
Heri kule hii ngano yako tatu.
Hiyo una smile tu we.
Urudi uko on, huyu jamaa hajakushika. Hao ndo tulikuwanga tuna survive mse.
Baada kikushika. Niko kishikwa unaweza parara hapo hivyo.
Na ukishika unaweza
Ukishikwa ukuwe na do. Usishikwe na una do. Hiyo ni story tena different. Ukishikwa unasema oh, bahati mbaya niko na ndo hii ilikuwa ngapi?
Niko na cash.
Mata
Ilikuwa mbaya.
Poleni, hiyo pesa ni kama ni
bana vyombo ziliwanga pale mingi, ukiosha vyombo za watu
Pale kwanza
hawa mtaa, hawa wa area wa uoshi.
kibuye mzima
pale uoshi.
Hawa wa Kibuye uoshi, una
unapigwa.
Unatolewa tu hata unachukuliwa menje, utolewe
ni tu utolewe uchi.
Acha, mbona mnanitoa nguo sasa?
uchi alafu tembee.
Wanakutoa uchi we toka mbio ama upigwe kama mwizi.
Sivyo tu.
Acha tu ni 80 bob. Si acha tu nioshe vyombo.
Hawa wa Kisumu ni wangori.
Eti bobo gani? Wewe utatii.
But hiyo kitu ilikuwa inatubamba man. Mimi Calvo store, huyo store mmoja huyo asijifanya hapa na miwani, nitaelewa yuko.
Kijana kumbe pia alikuwa anakulisha mkoro.
Hey, bro.
Ya, sha, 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 sha.
Naambia wewe leo ndo una edit message bana. Wewe ndo una edit message. Wewe umekula ngapi? Tatu. Wewe umekula ngapi? Mbili. Wewe umekula ngapi? Tatu. Hata unaweza ongeza soda. Ilikuwanga fun.
Ah, umeumiza mama fuli jo.
Mkoro.
Venye walihamisha watu hapa nini tulisikia vibaya.
Mkora analia tu.
Mlikuwa mmesema
Hao watu kuhamishwa hapa wakapelekwa huko. Tukasema watakula.
Hiyo ni time ile ya corona yenye walitolewa Kibuye wakaregeshwa hapa study.
Tena wakatolewa wakapelekwa huko.
What the fuck?
Akasema sasa hakuna tena kukula bure.
Basi mlikuwa mnajibamba hizo enzi.
Walikuwa wanatusaidia mbaya. Hiyo kitu ya kureverse dollar inaoga. Ni moment msee. Hii ndio kitu tu option tuko nayo ya kusurvive.
Siku hizi unasikia tu mse wasenke eka pochi, eka
Eka kwa pochi.
kwa pochi.
pochi, eka kapochi jo.
Hawa pochi pia wanajionanga wajanja.
Anza pochi was reverse.
But ukidai tu kosa kutuma tu, unaweza kosa kutuma.
Kwanza huko kwa pochi.
Mafala wengi hawakuangi na simu. Mimi ukishaanza kuni na zile ati hebu message yako bro. Wewe kwani ukiniambia nikutumie do ulikuwa unataka uangalie na wapi?
Kwanza hapo kwa pochi.
Sasa msanza kuvaba.
Kwanza hapo kwa pochi. Ndo sasa inaletanga jina yenye ukimsomea hivi. Duanzi haendi confirm kwa simu.
Una cancel. Unafinya one. Unajua pochi ukifinya kitu yote ina nini? But wewe mbona nikutumia do uniambia una hiyo simu hapa? Wewe kwani unawakaje?
Hiyo sasa hiyo ni temptation.
Mliona hii riba mzae fulani na kijana fulani walienda kutegi alafu wakapatikana. Wakashikwa alafu wakaambiwa huyo kijana wakembe mzae.
Wacha.
It weird.
Live, hiyo ni ngori, hiyo ni ngori, hiyo ni
Hiyo riba walikuwa wameenda kupiga mishoni na mishoni kadunda ika
Hao walikuwa wanaume wote.
bounce jo.
bounce. Sasa walikuwa wamekaa wameshikwa. Sasa wamesema ni either tuwapige kwa made ama huyu mzee apige dogi na huyu kijana aserereke.
Adinye mzee wake.
Hadi si ni mzee, yani mbigi tu kuliko huyu mtegi mwingine mdogo.
Amuingizie msolombo. Ai.
Sasa alikuwa anaingiza si head gani?
Mtoke tupigane head basi. Hizo ni gani? Hizo ni bro.
Hakuna option pale. Hakunanga option.
Umejua ukishapatikana kadi ingo na umeambiwa.
Brax. Mbona unaongea nika utadu?
Unajua Z.
Bro, mi death na mob death.
Unajua dead. Unajua vile mob inapea msadi na parara.
Bro, utambao pa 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 pa.
Una mbao.
Slap hizi matako pa pa.
Alafu kitu mbaya at that point umejua tension ni mingi. Uko paranoid.
Bro.
Uko na uko.
Unajua unaweza dedi.
Usemi hiyo kitu nataka kusema mzee.
Sasa umejua hauwezi mbao hiyo gedha.
Unaweza mbao na alimbao.
Wacha.
Alimbao hadi akaingiza.
Huyo basi ni badman. Huyo ni
Acho nguvu ya kumbao unatoa wapi?
Ni video hadi iko.
Jua hata kitu mimi inanishtua like.
na umechoka na usi.
Ni video hadi ilikuwa ina nini to X. Wanaonyesha vile huo kijana anapiga huo mzae.
Akaingizia mzee wake msolombo.
Huo mzae.
Walimpiga lubricant.
Bro, unapigwa stoko yote unadai.
Hiyo maneno ni
Bora tu upige shughuli alafu wakawaachilia wakaenda.
Bro, hizi ni gani? Hii ni trauma mnatuweka na trauma.
Wakaacha wakaambia nyinyi sasa endeni.
Hiyo ni kama bana mtu anajaribu kukupiga mental torture.
Hapo heri mniue.
Wakaambia tu majango
Mtu
Mniue msee.
nyinyi sasa.
anakutesa mental.
Mnimade. Juu hii kitu itanitocha.
Nyinyi sasa nyinyi mzidi tu sasa.
Hii kitu itanitocha for life msee.
Hatuna haja na nyinyi sasa.
Ah, mshamaliza.
Ni same tu na kuniua.
Ati mshamaliza.
Sasa amekuwa aje?
Ni bro, hii kitu itabaki kwa akili yangu niko like wow, wow.
Hii sasa unaona hii ni kuna ile physical na kuna ile mental.
Heri physical.
Ile physical aje?
Bro, hakuna vita mbaya kaya ya akili msee.
Unajua mental unaweza survive.
Una survive wapi msee?
Unaweza survive kuliko kuona tomorrow.
Una survive wapi na unakunywa pombe daily, una survive
But physical
Jo,
wapi?
pombe gani?
Lazima tu bro, ndio utoe stress bro.
Unaenda unakuwa Buddhist, una meditate.
Hey, bro, hii ni trauma for life.
Una tu na frequency
Hii ni trauma msee.
Nang'om.
bragatuga marala hacha.
Bro, unajaribu kusema ungeingizia mzae msolombo.
Wewe
Mimi singe.
Bro.
ungepigwa tu bare mbili na panga.
Sasa mkishani slap na mbao aje tena.
Nika ule tegi alishikwa.
Eri mniue.
Ulisikia uliona hiyo meme?
Si unataka tu survive,
Eri
Kuna
lamba hii kitu, lamba hii kitu.
mniue. Eri mniue.
Si unataka tu survive, lamba hii
ule mzee
Bwana mniue.
kitu.
mzee
Lamba hii kitu, si unataka.
Mnimade.
sikia
Unamwambiaje ati si unataka tu survive, lamba hii kitu isimame, lamba hii kitu.
Na mlete kichwa hapa bana.
Ah.
Usinifanye hivyo jo.
kuna tegi fulani alishikwa Nigeria. Ameshikwa sasa mtali mwana amebeba gunia ametoka akamshika akamweka. Walikuwa wamemdiscipline mbaya. Ndio sasa akamwambia kaa hapo chini sasa. Hebu tuonyeshe vitu umetegi.
Oh! Wewe jamaa ka woo!
Jamaa akaanza kufunguanisha ma product zake hapo hivyo. Sasa kufungua hivi akatoa ni panga.
Hii maumbwa nyinyi.
Cameraman disappoint.
Sasa watu walikuwa wanatoroka nini tena?
Bana hapa bro,
Si mko wengi mshike huyu jamaa na panga.
Ilikuwa ni mbaya. Amwezi.
hiyo ndo chance yake ya kusurvive sasa.
Sasa
Anajigas.
Hiyo
ushaitaka sikia, ushaitaka kuchinja kitu kama achana na kuku.
Kuku.
Ushatamani kuchinja nguruwe ama ng'ombe. Ufanya tu mistake tu ulikuwa unaichinja alafu
Ikapenya kidogo.
Ushikange.
niambie unaweza chinja hiyo kitu.
Huwezi ichinja tena.
Oh, uwezi.
Takimbia village mzima.
Uwezi.
Yaani kimbia bila kichwa.
Hata kwanza mtu itapata, kwanza itaumiza.
Itaumiza vibaya. Kwanza ipate ati ulishaionjesha hata ipate ulishaionjesha sha.
Tumeona kifo hivi na macho. Ah.
Inatoa damu.
Shajua wa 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 wa.
Ikatoa damu. Wa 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 wa. Mimi ni bait. Mimi ni bait.
Acha nikufe na mbele.
Mimi bait.
Sasa hiyo ndio design huyu jamaa alikuwa. Alikuwa alitoa tu hivi, yaani vile alitoa tu hivi.
Idai ikaishi hapo.
Cameraman alitoka Siaka.
Akafunga shughuli bana eh.
Vile alitoa panga ya kwanza.
Ah.
Hawa majango walitoka, hawa majango walisanya man.
Sha. Bro, umejua hiyo ndo survival mode yake pekee amebaki nayo sasa hiyo at that point. Lazima akutoke.
Kimbia. Mungu ikuponye.
Yes.
Lazima akufanyie hiyo kitu.
Jamaa alilenga man akasema
Saizi at that time ashabondwa huku mdomo na imevuta. Analia jo.
Mimi mniue, msinipige hivyo mniache bana.
Huyu jamaa alikuwa amesema ati hapa hivi najua survive lakini nataka kupita na watu wawili watatu.
Wamenipea gunia yangu, wamenipea gunia
Heri nikate mmoja tukufe na yeye.
Wamenipata gunia mimi.
yangu. Wamenipea gunia nifungue nitoe bidhaa.
Toa ba.
Ni sawa, mdham mdham.
Toa panga.
Mdham mdham.
Rajahala da.
Sha.
Jamaa alitoa kisu man.
Bismillah.
Ninakwambia sha sha. Ni mbio.
Ni masaa ya kuchinja jo.
Una kongoja.
Bana mfae mkue hivyo. Wafae mwanze kuambia Peggy ati aanze tena kutoa kuchambua chambua mabidhaa zake akitoa kisu.
Piga huyo jamaa.
Jo.
Piga leo jamaa kama mnataka kumpiga.
Juu mimi najuanga nikishika mwizi.
Ati mnataka kujifanya nyinyi ni majaji.
Mimi najuanga nikishika mwizi on the spot naweza mpiga nimvae vizuri.
Jaji pele.
But tukikaa naye dakika 5 10 naweza anza kumuelewa.
Anari
Yaani tu nimpige hiyo moment msipige na.
Mimi namwambia aje? Uko na nini kwa mbosho?
Ati uko na ile gobosho.
Toa.
Wale wale nje.
Toa, leta. Toa, leta.
Bro.
Leta. Hauna right sahi. Hauna right.
Mpiga teke.
Toa yote. Nachukua hizo bidhaa ako nazo. Na simpigi sibongi na yeye mimi simseti. Namwacha tu aende.
Bro, huyu jamaa unadhani akikupata round 2 atakuacha?
Ni kama acha nikwambie, ni kama
Anakuwa hawezi,
Atakupiga bana.
time fulani.
ataaibika hata kukuja kwa kuangalia.
Ni kama time fulani.
Fungua fungua mdomo.
Shiwo sha sha.
Ulikuwa unatuchapia venye umeona jamaa mrefu. Na huyu ndo anakaa mwizi.
Yaani kati ya kila msee yeye ndiye anadai ana fly tu yani.
Watu out.
Ana fly yani ako na haraka kushinda kila mtu msee.
Ajaribu kutoka scene.
Si yeye ndo nimemshika kati ya kila mtu bana. We nipe tu bana. We nipe tu.
Utaanza kupiga nduru hapo.
Ati yo nikupe nini nini nipe nipe nipe.
Na umesema ni mrefu. So unamwangalia hivi.
Nani sasa unajua sasa hivi nipe na sizi yangu na wonder like akupe nini? Naambia huyu jamaa usikubali niambie huyu. Nipe. Nikimwambia atakupigia nduru hapo na utauliwa hapa kwa soko. Sasa umejua mimi simu yangu niko nayo na sizi yangu ndo amechukua. Sasa mmoja naambia sizi yangu, haya basi acha niambie sizi yangu kitu umechukua. Amechukua tenje yako. Bana, sizi yangu kusikia ati amechukua nini?
Ameweka gear 1.
Teje ya kwa.
Ati amechukua simu. Mayo baba, simu tigolo. Akasema na kijaka bro, huyu jamaa alisikia tu hivi vile sizi yangu ameanzisha gear 1.
Lazima utoe.
Amesema ila lawama sianguki.
Chorea, chorea. Pole pole, nyamaza jo.
Ila lawama sianguki. Na naambia sizi yangu ona.
Ona mfuko yake.
Mm.
Ona tu mfuko yake.
Mm.
Si amebeba simu ngapi kwa hii mfuko? Angalia mfuko yake.
Mm.
Tukaangalia bana, huyu msee ako na simu tatu bana, yenye ni kama ashapora, ashapora hapa hivi kwa
Asha pickpocket.
Nyinyi ndo mlikuwa
soko.
Mm.
next.
Sasa umejua mimi namwambia aje?
Mm.
Hii simu ya kwanza eka password, nataka kuona kama ni yako.
Mm.
Hii ingine ni ya sizi yangu.
Mm.
Hii ya pili eka password, nataka kuona kama ni yako. Kama hizi simu zote si zako, unatupea do ndo tunakupe.
Mm. Mm.
Ama tupige nduru hapa, we ni mwizi na tupige kelele. Wenye simu wako wapi? Wenye hizi simu wako wapi?
Ai, bora uko na simu hauna password.
Wenye hizi haujui password ya hizi simu.
Mm. Mm.
Yetu tushakupata nayo ndo hii. Umejua sasa tusha grab attention ya wamama wako hapa.
Mm.
Wanashangaa like hawa watu wanasema nini? Ni nini wana point huyu jamaa?
Wanaulizana nini hapa?
Huyu jamaa na history yake haikuwagi nzuri hapa. Sasa umejua wameanza ati ngano tokuberga, kusokwalo, ngano kuberga.
Mm.
Mm.
Yaani huyu jamaa si mzuri, ama amewaibia huyu jamaa hakuwagi mzuri.
Nikamwambia yeye ametuibia.
Nikamwambia we sasa wewe umeanza kuingilia tu supu sasa, supu moto inaenda
Mm. Mm.
Tawashiwa moto msee.
kukuchoma, inaenda kukuchoma du tu hivi, tupe do, tutole kakiru, tukupe products, wewe uende uendelee na shughuli yako yetu
Mm. Mm. Mm.
So nyinyi ndo mnataka kumtoka.
tushapata. Sasa sisi ndo aye bana, tenje tatu yetu ilikuwa ya tatu.
Yeah. Amekuja street stars imegeuka.
Mm.
Mbex already ako nayo, of which tunataka kumrudishia.
Area wapeza macho.
Ameweka password imedinda.
Ajui.
Eh.
Tushaamua like okay, let's do hivi. Toa kakiru, tukurudishie product zako.
Mm.
Mm.
Kama utoi kakiru, tupige nduru,
Twende na vitu.
Mm.
we ni dingo,
Mm.
Zote ziende.
umeiba masimu, tumekupata na yetu na mbili yenye hujui password, wenyewe
Mm.
Uchomwe ukose zote.
wako wapi? Tuanze kupiga kelele hapa, wenyewe wako wapi? Tupate wenyewe hapa kwa soko sasa hizi ni vitu umeiba.
Mm.
Huyu jamaa si alitupiga punch.
Mm.
Mimi na msizi.
Uko mshapoteza ndondo hapo very quick.
Sikaomba. Kaomba.
Kumbe ni mwizi ako na pesa.
Akazidi kusema tu pesa.
Sasa oh, bana, yani kuna tu ile mbili already ako na.
Amepata tegi tegi. Mm. Kasha chambuliwa sema nje mbili. Hiyo dada kona kapa 10 anarudi nao mtaa.
Of which umejua, yani tunabonga na yeye,
Anapiga tu hesabu za kwenda tawa zigeuze gwako.
Mm.
ana tense ndiye amegwaya, lakini ana smile tu pia like leo na yeye bana nimepata boys mgani.
Leo nimepatikana.
Na saa hizo mimi ni anki,
Mm.
Ako on.
lakini nimefeel huyu jamaa die alishangaa.
Mm.
Alishangaa tu.
Leo nimepatana na magani ya.
Huyu ni mgani? Huyu boys amesikia.
Mategi dada kwa tu fani.
Alafu amejua kutoa hiyo kitu bana, ni one time aki.
Mm.
Ni one time, ni one time yani.
Sema ukiweka simu kwa mfuko iko ile yenye mtu akitoa unaweza sikia.
Ni one time ile anapiga na amesonga.
Mimi kutoa kitu kwa mfuko naweza sikia.
Na by the time anasonga, time ina come to your senses, unaona una feel uko light, unaona msee
Niko light, niko light.
Mm.
ana step anaenda.
Wewe mtu umeangalia tu macho wa kwanza ni huyo.
Umejua huyo mwenye umeonanga wa kwanza.
Ni huyo, ni huyo, ni huyo.
Mm.
Usijaribu kudoubt ati waanze kufikiria tena ati
Aya, usidoubt.
Mm.
ama si yeye.
Huyo wa kwanza hata kuambia tu mimi sina shida, mpige tero. Pige tero hapo hivyo.
Ama atakwambia nani ako naye.
Ati nani ako na umeniona nayo.
Mm.
Kwanza wanajua kuzua ule
Umeiona nayo.
Kumbe amepea best yake.
ule kwanza ule alianza kunibanjia bana.
Okay.
Apata pia unajua kubonda.
Nikamwambia bana, simu mikao ne mar msiz nani to anto kadhi yie ni dhi kode. Sis nani dhi banjo kodi mafo.
Mm.
Oh, sizi yangu anaona na banja na huyu mtu pale mbele na nampoint na namwambia bana mi atenje.
Haelewi rada.
Kusaluongo sis na. Sasa sizi yangu ashangaa. Arikosa gachiego ma baba na lwet aga na rusha tu hivi huko. Inakuwaga ni mba.
Na mlikuwa mnaenda safari.
Na tunaenda si tumepiga shopo tukizi.
Mm.
Bro, si amekaa mtu kusikia.
Sasa unakarada ukaangalia
Eh, lakini hapo ukienda hapo Kibuye bana unafaa ukae tu rada manze.
Una karada. Kuna watu wanatembea tu.
Hapo Kibuye kuna wasana wanapiga tu lap tu za ku angalia wale mafala wamepita.
Ako tu shagla za
Ataondoa design hata utaisikia.
kwa kibeti.
hawezi, hawezi, hawezi.
Ayo huwezi sikia. Kuna time walikatianga
Nadhani anapita na mizigo hivi, kumbe hiyo ndo time unasafishwa bana.
kuna time walikatianga mzizi wangu bag ikadunda chini.
Unafika mbele uko like wow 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 wow, huyu jamaa aliniguza.
Sasa nikaa fala fulani.
Ule jamaa aliniguza.
Mm.
Day fulani nimevaa tu fiti. Napiga choche yangu tu huko tu Kibuye.
Mm.
Mse fulani tu ana cross barabara, anatoka na nishampima,
Mm.
Shikana anakaa mwizi.
ana cross barabara, na nilikuwa nafinya tenje yangu.
Ushamsoma.
Yaani nishamuona kitambo na mbele.
Mm.
Ana cross barabara na kama nikaamua acha niingize simu nione anataka kudu nini.
Pimiane sasa.
Nikaingiza simu kwa mbosho.
Mm.
Mmoja yena anadhani mimi ni cool kid fulani tu.
Mm.
Nikafika chuo fulani hivi. Sasa naona msee anatoka nyuma yangu na mbio bana, anatembea bana na speed bana.
Mm.
Mm.
Na namwangalia na naona
Nampiga side mirrors.
Mm.
napiga side mirror na ameshanipita express sure. Ako lembe.
Nikaamua nimesikia nikaa ameangusha kitu. Kuangalia hivi naona zile vitu wamefunganga chuani 50 bob.
Kwa karatasi fulani ya brown, maumbwa nyinyi.
Eh, hivi hivi.
Mafala.
Siku hizi tuko rada bana.
Alafu ameniangushia hapo hivyo. Mimi na umejua nakwaga tu mse fulani like
Huyu anafanya nini?
huyu jamaa anajaribu kunipima akili
Mimi mwenye nimezaliwa hii town.
mimi mwenye mimi ndo naweza mduia hii kita na niduia hii shit. Bana bro, usikini niliokota tu ile kitu hivi nikamwambia basi. Sasa unaona hii chwani yako. Chwani yako.
Ah, acha ufala. Acha ufala.
Bro,
Kwa hiyo ndio tuone.
unase
Sijaifikiria hivyo. Sijaifikiria hivyo. Mimi huangalia tu like na nalenga bro, mimi niko na do.
kwa hizo vitu unasema nini?
Acha ufala.
Na nimebanja. Na nimebanja. Nimefume ni kama nimetoka mahali nimekosewa mbaya mbovu.
Haizi kuongelesha tena.
Nimemwambia baba, si unataka kunichezea akili na sijadishi.
Ay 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 ay. Ukachukua hizo zake za ngwai.
Hii unaona hii. Hii sasa
Kwa hiyo ndio yote, kwa hiyo makaratasi makaratasi.
yo nimemwacha hizo nilimwambia bana nimefume design fulani huyu jamaa anataka hadi kunifuata na nishamtingisha.
Aeke pesa ingine.
Oya, si akili yangu ni ndogo. Sasa wewe ndio akili yako ni ndogo. Toka. Bro, nilizidi.
Sijaifikiria kitu. Ba, acha tupatane na fala, nitachukua hiyo do.
Nilichu. Hawa watu wako pale hivyo akibuye.
Nitachukua hapa hii route ya
Kuna boys wangu sasa, kuna boys wangu hapa aliniambia hapa Kisumu Boys hapa.
hii route ya kupanda hivi juu.
Kisumu Day hapa hivi.
Kisumu hizo ndo chuo mza.
Mpaka pale place wanauza maua maua ya kuingia milimani
Sasa kuna
Hizo ndo chuo
hapo.
mganda
Hii route YMCA.
zao.
kuna huyu mganda best yangu ananikindisha makladi. Alikuwa ananiambia bana ananiambia alikuwa amebeba tu hizo mavitu zake tu, hizo ma nini zake akikindisha hizo manguo na ma bed sheets. Sasa unajua anashuka hivi chini akitoka huko Kibuye akishuka Patels. Akishuka hivi chini Nyalenda. Anasema hapo Kisumu Day. Akakutana na mjango fulani manze. Alafu mjango huyu mjango akampiga tu hivyo the same tu. Akaangusha kichele.
Akaangusha kichele.
Akienda hivi mbele. Walikuja walikuwa wawili. Kwanza amepita alafu kuna mwingine wa nyuma. Sasa huyu mwenye ameangusha kazi.
Watu
Akazidi.
Alafu kuna huyu mjamaa anatoka nyuma anasema alipata kaokote.
But anafaa ukote ukiona.
Alikuwa anafaa okote, alafu akuja kwambia umekuta du, ingiza kwa mbosho, ingiza kwa mbosho.
Ati hebu ingiza hii, ingiza.
Hii utasioni.
Mtu asione hizo do. Ni ya ule jamaa.
Sasa sikiche.
Ingiza ule.
Twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Sasa alikuwa one step ahead, alikuwa one step ahead akasema, we fala wewe. Acha
Toa hapo ujinga.
Hapo inataka unakuwa one step ahead msee.
ujinga. Mimi si fala kama wewe.
Wallahi siku hizi mimi naongarada,
Alafu
Bro,
naambia tu bro.
jamaa akazidi alafu
mimi nachukua do yao.
Hiyo ya kuchukua don't time.
wanacheka, alafu anasema bana mimi si fala. Mimi si fala bana.
Unaona tu akismile mwenyewe kwa zile za
Hiyo
Walai hadi
huyu ni msharp, huyu ni
bro,
anaishiwa.
msharp.
ukifanya hivi hiyo bunda alafu unatoa hata ruabe juu ama uone nini so
Usha melt. Kwanza uko
Gwaya tu.
ama uone so ulikuwa wewe
umesota.
Gwaya tu.
tena kuuma weke hivi kwa mfuko uende nayo hivi mbele.
Sema hii tukigawana hii pesa hata
We kuesha.
Alafu akwambie wewe fanya hivi, wewe leta simu yako, enda pande pikipiki ufika pale mbele alafu unipigie.
We nipee tenje yako. Enda. Kaka.
Si unajua namba yako umeshika eh.
mimi nishaibiwa design hata mtu hawezi niibia hiyo style tena.
Mimi wezi.
Niliibiwa simu na headphones. Ah, siwezi niibia tena.
Mimi naweza kakuangalia like unadu nini.
Sasa streets manze lazima ukae rada.
Sasa sikupei hii pesa yako ya kunicheza maseke. Hii pesa yako ya kunicheza maseke natoa nao njaa.
Ai, next tukipatana nao pala nitachukua hiyo do.
Chukua do enda na, tena banja, ona tena jaza fume bonda.
Sikia chukua hiyo do namwambia, hii unaweza chukua hii yenye imebaki, hii imenitosha.
Ile umejaa ngori. We chukua box zako. We sasa ndo box, mi ndo hii pesa ulikuwa unataka ku waste. We chukua box, we ni box.
Watu ndo box. But siku hizi wasee wako rada hiyo kitu. Kama hujaisikia mtu akipiga story ama kama hujai ibiwa leo design, kuibiwa leo inakuwa rahisi na hiyo style.
Sasa si ni kama wale wa shwa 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 shwa.
Ah, wewe shwa shwa ndo siwezi sasa. Usinipata nimesimama hiyo area.
Nishaona wakisnap jamaa mwingine bana, nikasema what? Huyu jamaa sasa ilikuwa route ya Kibuye.
Na ni ruti tu jamo.
Hii route ya kutoka Kibuye hadi unaingia Patels.
Hii bas, hiyo
Wanakuanga hapo.
Kuna opportunities area.
ruti. Hiyo area ni kama umegundua maduanzi wanatoka Dala wakikuja kwa soko.
Wanapiga hapo kagu.
Wanaenda soko wakipiga guu. Sasa hapo tu sha sha.
People who believe in excess luck.
Dengine nimesimama kwa hiyo ya sha sha.
Toka hapa si umeweka pesa mwenyewe.
So umejua mimi nasema like ashako nione vile watu wanataka kuchezwa hapa.
Tena nione nani anaibiwa.
Mi umejua nasemanga sitoishi hapo hivyo. Naona tu, naona vile anazungusha nini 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 nini. Bana ni ujanja bro.
Ni skill.
Ni technique fulani, ni skill msee. Tena unaona tu hii si ndo ile. Hii ndo ile, hii ndo ile.
Hii ndo ile.
Umejaribu kuzifuatafuata na macho zako.
Hii ndo ile. Yaani hadi unaiona tu baada ameishika.
Chiko hapa.
Ameishika tu yote. Si, yani anataka ameishika design unashtukia like si ni niko na uko na confidence.
Hivyo nataka ufikirie.
Ni hii bwana.
Ule jamaa ako na confidence ni hii bwana. Ni hii naona najua ni hii. Yaani ule jamaa anamuuliza tu uko sure si mumeona? Mumeona? Alafu umejua watu wanasimamanga hapa ni watu wake.
Ni maboys wake.
Wamekuja mboka.
Ah, hiyo ndio kitu nilikuja nikajua what wako pamoja.
Ni watu wake.
Sasa kwa hadi hao ndio wanaweza kutoa hapo bana. Toka hapa wewe umekuja kunini?
Toka wewe ushachezwa, wewe ushachezwa. Nilishangaa msee bana, huyu jamaa alibaki analia bana.
Na kwa ukienda hapo unaenda na DCI ama Sanse.
Ama mnaenda maboys.
Mnaenda maboys pia nyinyi sasa mnaenda wengi.
Pia mnaweza zua nao vibaya sana.
Sasa mnaeka chwani chwani kwa kila samu. Sasa mgeni anakaa huko, mgeni anakaa huko, mgeni anakaa huko, mgeni anakaa huko.
Na mmebanja mnaangalia.
Sasa mnajua nyinyi hamuendi loss, mshatoa one chwani yenu, si ndio? But mmeweka zote.
Mtaka waibe.
Sasa wataka watuibie vile wanataka kuiba. Alafu tunaweza washambulia hapo na mabare.
Nabeba hiyo box naweza ipiga teke hapo. Pa! Hiyo kitu ndo nageuza hivi kai iko na pesa
Wanatuma
Jo.
ndani zimwagike zote.
But hawa sasa bana wanakuanga wezi.
Hawa watu
Hawa sasa
But ni kazi msee.
huchukuliaga wadhi, hawa watu uko like mbaya.
anakuchukulianga hadi menje.
Ni kazi ya msee.
Anakwambia msana mzadi msana anasema acha nichukue simu yangu.
Hao uko like pia wadhi.
Au unaweka simu.
Kuna watu wanaweka hadi tenje unasema nini?
Kwani nini una chase? 200 yako ishaenda una chase nini?
Man, kuna watu wanaweka hadi tenje bro, mimi sikuchocha, nimeshaona hadi vile Kalibonda amesema tu.
Usikuwe na hiyo tamaa. Usikuwe na hiyo tamaa.
Msana kaa hadi nini simu yake.
Kwani mko amefanya hii kitu for 10 years. Hii ndio kitu hii ndio kitu inamlipia rent.
Ni the same way ni kama mtu kukuwekea kisu kwa shingo ati toa leta simu, leta simu indirectly. Lakini sasa unaitoa ile indirectly haujui, wewe una feel tu like. Sasa umeenda umekaa chini, ndio una feel like nimetokwa bana.
Ai, ai.
Nimeibiwa na style ingine sikuwa natarajia.
Ndio una realize baadaye.
Uradi beba.
Ati una alikuwa mshafu.
Na history na Goonism Kisumu, nyinyi mnaonaje history ya Goonism Kisumu?
Wewe.
Kila mtu afanye.
Kuna story fulani, driver fulani alikuwa anaendesha gari usiku. All of a sudden bana maboys tu ni wengi kwa barabara, wana demand robbery, wana demand robbery.
By the way, nimeona video kai na wamebeba mavijitu.
Usiku saa ngapi? Ulichekia Samu hiyo video? Mapanga na mpanga bro.
Mimi na lock tu gari kaka.
Wezi lock, wamesimama hivi mbele, wezi wagonge.
Sina lock ndani, nijilokie ndani ya gari na niwagonge.
Bado jamaa wako wagonga.
Bro, niko peke yangu. Unahurumia mtu usiku humjui.
Na walikuwa wengi.
Ruli inakuanga pita na ujamaa. Pita na hao watu. Wewe uko kwa gari, watarusha hizo mawe ndio zitakupiga but utapita. Hakuna mtu anadai kudedi.
Alionea tu wale wadhi huruma.
Bro, bro, rule ya barabara inawanga usiku, ukiona kitu strange wewe pita nayo kitu.
Alionaona dhuru maka watolea do.
Akwe dem, akwe sijui nini bro. Vitu zingine zinawanga setup.
Nikawa vijana walikuwa wameiba kibos walibambwa.
Wale walionekana kwa CCTV.
By the way, wale nao walipatikana na nguna jamo.
Walibambaje rahisi hiyo. Na nguna jamu na mastock. Walikuwa na stock hadi Njifri.
Jo.
Msupa pia uko hiyo game.
Kuna msupa jasa alipatikana hapo hivyo.
Super Jazz, Manjifri, My Electronics.
Hiyo sasa unapata ni mdemu wa mtu mjamo hapo tu kwa yangu.
Ye utumwenda kati ya uboy.
Kateo boys na akienda kejani, hiyo mlango ufungue.
Enda naye kwake. Ai, msinifanye hivyo.
Matendo
Hadi nimekula tu na msupa kejani, imebamba, imebamba, imebamba nikadozi.
Hiyo mlango
hadi unapiga upwedho.
hadi unagonga hiyo ki.
Hadi hiyo upwedho unapiga.
Shit, si ndio nasema msee.
So hiyo by the time ni nini asha organize hata wale majamaa wa kibosi waliruka kwa wall.
Before hata asubuhi ifike ati nimeibiwa the same day. Kuingia.
Jo, kutoka imekuwa ni
Kuingia ilikuwa rahisi lakini kutoka ndio ilikuwa ngumu.
Lazima atoke na gate.
bulata.
Wall ni refu sana.
Wall ni refu sasa hadi uende.
Nika nje kuna kitu ina support.
Kuna kitu unaweza kanyaga kanyaga.
Sasa wanaingia haraka lakini sasa time ya kutoka sasa hadi kutoka na mbulu ilikuwa shida, ikabidi wamevunja gate.
Ashike gate. Kaka kaka.
Hiyo gate na walikuwa ready na hiyo gate mbaya.
Na walikuwa wako prepared.
Kaka kaka.
Ya, vuja hiyo kitu.
Unasikia tu manduru. Saa watu wanapiga nduru na watoki kwa nyumba. Kwani waoga?
Nakwambia bana we bro.
Mwizi bana anaweza kukufanyia kitu mbaya. Kwanza at that time.
Toka kwa nyumba bwana. Kwani hiyo plot haina wanaume?
Usimwonyeshe saa hizo usimwonyeshe atuko superior. Maybe tu kama amekuja vibaya.
Kumshinda.
Self defense bro.
Umejua ile bunduki nayo ingekuwa live nayo angegonga wadhi pale.
Ni kwako kunavunjwa bro, utatulia. Brax umechila hapo umedoze. Usikie tu wow. Utarelax.
Mwezi relax, utaenda.
Ndio ameanza kuvunja hajafungua ndio. But kuna venye unaweza fanya huyu jamaa asikufanyie shit. Wewe utatulia.
Siwezi.
Si lazima pia mimi nijaribu nimshtue bana.
Mwezi tulia though. Though utajaribu kushtua though.
Lazima ujaribu wewe pia kufight bana. Umejua huwezi tu kaa ati unaona masaa.
But kama ana ile silaha ika rhythm.
Wewe uko na silaha kwa cribs.
Mi
Uko na nini kwa cribs?
Lazima nikuwe na chinje.
Silaha gani? Kisu.
Niko na chinje na
Cheki vitu anasema.
ile ya maoria.
Unajua mimi ndo nimekuja nikakaa nikarealize wow. Mimi sasa kuja kwangu kisu ndo niko tu na kisu.
Hata kama una dedi, wala dedi na huyu. Wala una dedi na wadhi wawili.
Udunge huyu na udunge huyu.
jo,
Una hii unaingiza na unatoa hii.
mi sila yangu ni ugali.
Ah, sikia uja. Wallahi sina silaha.
Nampikia ugali.
Itabidi nitafute rungu fulani ama
Unapika ugali ya.
Nampikia ugali, niambie nani amekutuma rada. Niko na nini?
katudishi.
Niko na nini?
Mimi naona huu.
Niko na nini?
Hii room moja nitaka kuchukua nini jo?
Ni nini?
Unajua kitambo ndo ilikuwa ukiingia kwa territory ya msee, msee anakuwa na live. Ungefika hata kwa boma yake. Msee anakuwa na live. Unasikia tu vijana, una wewe una trespass, unaona trespass kwa nini?
Hiyo ni trespass buda.
Unaitwa wewe ni Odongo. Hii ni area ya Odongo.
Hata sahii usiku ukipatikana tu kwa territory ya msee unamado.
Una mado.
Si ako na any right ya kusema
Yeah.
Nilikuwa na protect kwangu.
huyu alikuwa mwizi.
Nilikuwa na protect kwangu.
Na alikuwa ni made ndo nikamada.
Na ni nzuri ukikuwa na dogi yenye na kukonfamia kwanza na kubweka.
Kana bweka bweka. Unajua kuna mtu anapiga lapa hapa nikayara.
Kuna msee, kuna mtiaji pale tu.
Lakini kuna dogizi hukula nyama.
Saizi unaita tu jina ya dogi yako ukimwambia endelea kumbweka. Saizo pia umejua pia uko ndani ya jopo unasema mwambie, mwambie mimi pia niko rada. Akifika nikitoka nje sasa na tumshike watu wawili, umshike na nimshike, atapenda.
Asifanye nitoke nje. Ndio dogizi wako na utiaji bana, zinakuamia toja, inakuamia bro, huwezi hepa, huwezi hepa.
Oh bro, dogi ni kitu.
Alafu zipatane mbili ama tatu, wewe umeisha.
Huyo msee haezi enda.
Wewe umeisha. Heri kwe moja unaweza ngangana nayo.
Dogi iko dastari fulani tu.
Mbili ama tatu, ishike huku, ishike huku, ingine ikurukie.
Unaona tu hata we bro usikia ati dogi yako imebweka mara tatu nini.
Hiyo si normal.
Anza tu kubonga ati haya Omolo. Ni sawa.
Nakusikia.
Endelea nakusikia, so umeona huyo ashakuona.
Kora dako. Kora dako.
Mi pia ninakusikia nikitoka.
Ati boys wangu wezidi tu.
Wezidi, acha
Hapa kuna mboka.
Imagine ukiweka kwa kamera kwa dogi. Maudhiku ikipiga lapo ukiweka kamera fulani hapa.
Inaweza kuwa BA, inaweza kuwa adventurous.
Walai, walai, anaona tu sinaro zote.
Naona scenes tu za dogi venye upiga laps zake.
Uko tu kwa nyumba na unakwambia, si unaona na kubweka.
Hiyo ndo fimbo muone ukuje nayo.
Kwanza mimi unajua
By the way unamwambia kila kitu anakuona.
Hadi anashangaa kwani jamaa ananiona.
Hiyo dogi yangu ndo macho yangu.
nataka hata in future niki
Mbwa hata uvaa mask, hiyo kofia jo.
Hiyo dogi yangu ndo macho yangu nakuona. Kitu anaona ndo na mbaya.
Wallahi hiyo kitu inaweza work.
Na msee anaweza shangaa hata diva anaweza baki akisha.
But wezi wa Kisumu siku hizi wako na confidence. Kuna nini fulani, kuna nini fulani base ya tei niliona jana.
Ile of another level.
Walikuwa na tegi tei. Si ni area gani ile, but ni Kisumu. Maboys wawili wala wako kamera inawakicha tu lakini wako kwa liquor store.
Hawatambui kamera. Hiyo ndo kurisk sasa. Unaona ndio hii CCTV but sasa unaiangalia vizuri.
Amesema tu Jamesons. Hennessy. Ai, niko na pesa.
But hivi tu na tamaa.
Anaziseti zote.
Aya.
Juu pombe sidhani kama unaenda kuuza.
Nikiwa kana ukilewalewa bro.
Juu ukiiba pombe uendi kuuza, uenda kuuzia nani?
Nani atanunua?
Wewe leta pombe yako tukunywe bro. Leta wewe sasa unataka kuuzia pombe umeiba. Utatuuzia aje? Na bidi tu tumeikunywa bure.
Manze.
Sasa hiyo kwenda kuloot usiku ilikuwa ya nini?
Ama tafute mjamaa wake mwingine, ama kama alikuwa na shop anadai kufungua.
Onda alifungua liquor store rahisi.
Lazima utaulizwa je.
Utafungua na mzinga zako 7.
Asilences kila kitu kona nayo, sasa unaiboost tu.
Ama unafungua ni ya shots very quick.
Unaiboost.
Shop ya shots.
Shots, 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 shots. Zikiisha unafunga bizi.
Unatembeanga tu na Hennessy huku na nini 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 KC nini na unapiganga tu adhiwa mashot shot.
Wapiga za soso hapo soso very quick. Hadi iishe ufunge bizi.
Hii design bana, hii design maboys wanajituma banze.
Kitegi utegi do bana.
Bana, wase mtegi online, ibia msee uko America.
Usitegi vitu za upuzi upuzi. Kuwa sharp boy.
Jo.
Kwa sharp boy. Hapa Kenya msee atakuroga.
But hizi inakuanga tu fiti bora usipatikane.
Ama nyewe mawili wewe bila kurogwa. Wafika mzee kufunga, ala kuhelo hostage.
By the siku hizi na umejua hizi siku hizi na hiyo nadhani udogi.
Unaweza kuwa unazunguka tu hivyo tu. Wewe sasa shughuli yako ni kuzungukanga tu ukitega hadi siku utapatikana.
Ukichekesha wamama kwa masoko.
Yeye anakuwa tu kwa mbulu. Kwa mbulu yake.
Umechizi.
Nasema huyu kijana alinijaribu.
Wanasemanga huyu ni huyu.
Anasema na leo sijamkoroga bie.
Chelewa toe shati ya juu.
Leo anaweka saina, anaweka mambo, anaweka hii nini na kwa mkoroge na kwa.
Leo acha dansie watu wa soko bila shati.
Usinidu hivyo.
Kula jasho yako.
Jasho yako mzazi kukujia.
Lakini ukitaka rahisi pia inakuwaga hivyo.
Rahisi mbaya.
Kunanga rahisi. You must toil.
Unaweza succeed tu uzidi, ah ndio ya. Umezidi lakini sasa akianza kukoroga mkorogo.
Hata farmer analima bana for 7 days ndiye aeke seeds kwa.
Na zichukue months ndo avune.
Na inachukua months.
Na anaweza vuna ama akose.
Na ako tu na patience. Sasa we mbona unaona ya mtu yenye mtu amefanyia hivyo kazi ngumu na unaenda tu unachukua na siku moja?
Unaitaka tu once.
Wewe basi unafaa kulambwa tu na kiberiti moto.
Manze.
Udai.
Sha. Chinja
Niliona jamaa fulani ameset construction site akapatana na hizi sculptures huwa zinachongwa chongwa za waganga. Alafu ameweka pins mingi, pins mingi, pins mingi sana, but huyo jamaa bana anatoa toa hizo mapins bana, akiombea huyo jamaa alikuwa amefungwa.
By the way, niliona hiyo vida pia.
Hizo ma bondage zimtoke. Msee alikuwa amechimba, akachimba kwa shamba
Ule alikazwa bana kwa shamba hadi akazika.
sasa msee amekuzikanga huko kwa shamba na amekudunga dunga hizo mapins.
Kwani mtu hudu hizo vitu saa ngapi?
Eh bana, sasa kuna time kuna kutakiwa umeamua kuna watu.
Kuna watu hawakutaki mema.
Brax, imagine urudi mtaa yako upate ati in the next 3 years ndo unapata ati kuna msee alifunganga vitu zake hapa hivi hivi tu, kwani hii hapa si nyasi imekuwa, hii nyasi imekuwa hapa, hii nyasi hapa kuja ichimba. Huyu msee kwani alichimbaje?
Maybe mligeuza structure hata ya kulima.
Unajua wanapatanga wana timing time zile mko kwa activities. Kama days umeenda kulima, so ile umelima atakuja kwa shamba alime. Place tu ndogo set.
Hiyo kitu ina work.
Hizo vitu bro, kuna hizi vitu zina work zingine.
Sasa sijui ina unajua spiritual kwa kuna juju zina exist.
Bro, kuna juju. Voodoo.
Na unaweza ombewa bila ku
Voodoo. Kuna wasee wanajua kuundo.
Christians wa sahi ni jokers.
Kuna wasee wanadu na kuna wasee wanajua kuundo.
Voodoo naye ni real, but Christians wa sahi naye ni majoka.
Huwezi niambia utaombewa kanisa ati hizo vitu
Ndo
Hizo na kanisa haziwezi work.
huwezi ombewa kanisa.
Ukitaka kuchonga vitu kama voodoo unafaa kutafuta only the best.
nakwambia vitu kaa hizo unatafuta tu wale wangori.
Specialist. Na pia ni ngumu
Voodoo ni noma na upate ile real dark magic, ile real ile no.
na utajuaje imewaka? Haijawaka.
Msee ataanza kufanya mwili yako ifure tu.
Inawa.
Na iko.
Sasa mwili yako imefura, sasa usifanye shughuli yoyote imefura.
Kama wale sasa tanjuanga yako inafura.
Alafu msee anakuja na kuundo. Hiyo day tu anakuosha na maji fulani na kufanya hivyo na kupakia moshi fulani hivyo na kupiga piga na matawi.
So hiyo tunaiconsider kama uchawi ama nini?
Like ni si ati uchawi, si uchawi.
Ni kitu kama hiyo maybe
It's not a bad thing. Ni tu ni msee ameitumia ndo ametumia vibaya kwa msee.
That is not a bad thing story.
kwa msee.
Alikuwa na wivu.
Kitu kaa hiyo sana.
Hiyo ilikuanga kwa culture na traditions za African. Like ni kitu wasee wanafaa kuconsider as a culture.
African dark magic ilikuwa mnoma design fulani.
Zina exist hadi saa hii. Juu kuna wasee bado wameembrace hiyo culture.
Watu wa Mau Mau walikuwa na ipossess, walikuwa hiyo kitu ilikuwa inawaingilianga ile sasa
Chacha niroge huyu.
wanaanza kujifanya sijui.
Kwanza Lake region vile kuna maji, place kuna maji,
Sha.
Sha.
kuna uchawi mingi.
Sha. Sha. Anazitupa sha.
Place kuna water bodies, kuna hizo vitu za kutupiwa tupiwa mingi mnatupiwa.
Ni mbaya.
Juu karibu na water bodies, wanaingia kwa maji, wanatoa hizo powers, wanakuja nazo.
Na mama watu akayana. Nasemanga usisahau kuomba bana.
Maombi muhimu.
Usisahau kuomba. Always pray.
Msee kuchapa tu hata kama unaomba. Kama uko weak in faith.
Lakini are you a true believer? Do you really believe?
Kama ni mtu spiritual, unajua vile unafaa kuji
How strong is your faith?
Sasa unajiprotect aje? Unajua huwezi jiprotect ule jamaa sikutupia hizo vitu.
so ukikuwa kama
Akitaka kutupia atakutupia tu.
Nikwambie umejua kuna watu wako like niseme like uko shielded na maybe the hizo the Holy Spirit or something
ukuwa mtu ukuwa
Nitaka kuniambia powers za huyu jamaa zitapita hapo.
Baada ya kuona hizo Holy Spirit, mimi kitu ya kujishield.
Kuna vitu ina shu shu shu.
Unaona vile mabuda zetu walikuwa wanajishield kitambo. Mimi budangu
Hiyo kuchanja chanja.
Hiyo sasa.
ako na hizo mamax kwa mwili.
Hiyo ndo nakwambia ndo hiyo ndo shield.
Hiyo ni ya kuprevent mtu kukutupia vitu.
Na kukufikiria
But sio si ya kuprevent ati msee anaweza lock future yako. Hiyo si ya kuprevent hiyo.
ina prevent kila kitu.
Ni ina prevent hizo uchawi zote.
Like wanafunga nyota
Hiyo inaanga tu ya kuprevent mtu asikutupie vitu.
Walai.
yako like isiguzwe. Watu kitambo walikuwa wanajifanya hizo marks, kuna marks kubwa kubwa kwa mwili.
But si ashaguza already, ashaguza nyota, ashaguza.
Ni kama Masai vile Masai wa
Like ni ngumu ku interfere.
Ashaguza, wewe uko umenini? Ashachuka, ashaguza nyota yako.
Anaguzaje nyota yako na umeshajilock?
Si bado hujachanjwa, ashaguza nyota yako.
Saizi unaweza enda uji wa kuoshe wa kuchanja.
Ndio urudi sasa tena free. Weird.
Wanakurudisha, wanaku factory set, ni kama una factory set simu.
Shum shum.
Hizo vitu ni ukweli.
Wewe huoni hata wale madingo wa Nairobi wanaingizwa tu kwa gulu maji moto na yeye gundu hapatikani kwa lawama za bunduki, haitaimpata.
Eh, ni ukweli. Ndo hata msa akipiga risasi. Polisi akipiga risasi inapiga hadi kona ama itoki.
Sasa itoki. Hizo vitu ni jaba.
Haitaimpata. Ni ukweli.
Risasi itoki aje na nimekoka nikafinya trigger.
Ni ukweli, unaona tu risasi haimfikii huyu jamaa.
Eh, ukifika kwa maisha nakwambia mimi nitakutumia.
Yeye hapatikanangi.
Mnitafutie hawa watu. Nawataka wawili.
Mimi nitaku. But
Kuwapata ni ngumu juu wako
Wawili.
hizi maposta weka kwa mapolo nadhani ni ukweli.
Hizo ni jaba.
Kurudisha ati sijui ako na dawa ya kurudisha mapenzi, sijui dawa ya kurudisha sijui nini.
zile naye ni za biashara tu. Zile ni za biz.
Hizo ni biashara hizo.
Zile ni strictly business.
Kaka kitako imepotea.
Hizo ni biashara.
Zile ni strictly business.
Na wase wanajifanyanga sijui ati B iko kwa mwili mingi. Unadhani hiyo kitu ni real?
Hiyo naye kuna zingine ukweli.
Ama wanakuanga show, ama wanakuanga showcase juu zile bees za ziwa umangi.
Ya B kuna zingine.
Na mimi najua science inasemaje. Huyu jamaa akikuwa na Queen Bee, hiyo area hata amekuwa nayo ameweka kwa something alafu kwa mfuko, hizo vibuyu zitamland kwake la zitamuuma. Eh.
Hilo ni ukweli.
Sasa maybe basi hiyo ndo kitu, hiyo ndo trick basi wanatumia.
Sasa sijui wanatumianga hiyo trick. Eh, juu unapata kama mtu amejiweka imebini mingi hivi lakini anafanya wanatembea naye hivi. Na kumbe hata kuna kitu ina happen.
Ama naekewa kwa gari.
Eh, sasa umeweka ndani ya gari.
Gari zimekwama kwa gari.
Sasa zimebi zimeenda zinajua Queen Bee ako hapa ndani ya gari. Those ziko sana. Ingia ndani.
Mali tu
Kwa dirisha hapo zimechrome.
Eh, ama umeweka ndani ya pikipiki. So zimekuja zimechrome kwa pikipiki. Ndio itoe.
zimejia mjarada.
Na unapata bana anaekea tu msee hii kitu na watu wanaua tu msee ufala.
Wow, wow, wow.
Nakwambiaga hii dunia lazima watu wako smart.
Juu pia kuna watu wanauliwa innocently bro hapa nje. Kuna watu wameshikwa pia innocent.
So unafaa kujua science na ujue juju vile
By the time
Sahii pale tunaelekea intel na intelligence lazima ikuwe tu hali ya juu.
na
Hata kama unashika msee, lazima tu ufuatilie kitu
ndio maana kuna kuanga na investigation.
jo.
You if wakipata guilt utakuwa guilty, wakipata innocent innocent.
Hawa wetu wanakuaccuse hata kama wanapiga hadi watu kwa nini wanakufa.
Ah, but mostly watu wa ghetto wanakuanga tu na, niseme wamama wa ghetto wanakuanga tu na wivu.
Hao tunapiga watu kwa cell sahii, we are not safe, hata we are not safe in the hands of the police man.
Hata pia kwa selu ukienda si safe. Sijui hiyo story ya Albert Ojwang iliendaje.
Ilikuwa uchungu bro, mi nimeona hiyo shit na si fiti ukifanyia an innocent soul.
But justice atapata justice, mzee yake atapata justice.
justice gani?
Hakuna justice.
Si like wanafaa kucompensate.
Justice na mzee amededi.
Mzee
Government inafaa kucompensate familia yake.
Gava itasomesha watoi wake hadi wakuwe wabigi.
Hata si kusomesha, wanafaa kuwapatia kichele.
Itawa raise aje?
Wanafaa kupatia do juu huu father angekuwa na provide hadi wazee azee.
buda wao alipewa sijui milioni.
Raila ndo angesaidia hata huyo jamaa. Raila ni mdedi. Sasa mbaki mimi sidhani kama kuna msaada.
Sasa hiyo kwa
Raila naye ni mkora chini ya maji.
But angefanya hata at least
Oh.
Angesaidia huyo jamaa.
Jo angecheza
apate justice.
Angepiga hata wife mboka yenye at least inaweza sustain.
Jo.
Any opposition leader anaweza fanya shughuli kaa tu hiyo.
Nini na watu wako busy wana campaign.
But wako busy na wako focused.
Sahii naye wako kichele.
Sasa watu wako busy wana campaign, unataka kuonyesha nani nani ndo bazu.
Sahii wako kugawa kichele.
But mi na feel like ile new watu wapya wanafaa kuingia kwa system. Vijana tuchange hii law na nini, watu waanze kufollow law. Kama msee msee ndevu kwa stage unaweza uko safe na una dedi.
Maana
Eh,
wapigwa na huko ndani.
Jo
unapigwa belt buda kwa shingo.
Na hapo polisi wamekukuza ndo wanakudispose bado.
Bana.
Alafu wanakuja baadaye kukati, hey,
alipiga kichwa kwa wall.
Wow. Eh, ba mimi ukiniambia hivyo kama ni mzee wa kijana nalia tu.
Mnatuambia nini? Sisi ndo tunavaa nini?
unaweza pigaje kichwa kwa wall hadi udedi ati?
Nikisikia kijana wangu mimi najuanga tu vizuri huyu kijana wangu ni normal. Hata amepiga kichwa kwa wall. Eh, huyu kijana wangu hawezi.
Aje sasa pige kichwa aje? Kwani ame nini imefanya hadi akagonga hii kichwa hiyo design?
Alikuwa afikiria
Be.
Hiyo ni noma msee.
man, we are not safe. Tujitunze man.
Tujitunze tutajitunza.
Take care of yourself.
Yo, mi sahii nione tu hata karao anakuja. Ya, nimeona dudu yenye inaweza niuma nikakosa maisha yangu.
Siaka.
Those people are not good people, jo.
Man, imekuwa episode B, episode 31.
I fear them.
Hatukujisema majina though mnatujua, maybe mwingine hapa ndo kidogo kidogo.
Hapa ni ya boy Basil Kalivondo. Na mtufuata kwa platform za Moments in Between manze zote zote.
Yeah man. Itakuwa mbaya mkisema ati ni mimi ndo sasa nikaa bana bonge ati mi ni Arimadomado mmoja on social platforms.
Bado.
Mani mani.
Arimadomado.
Mani mado mado.
Money boy.
Man, ni diffuse, mtu follow, alafu Moments in Between view bana. Mshare, msubscribe. Tumefika episode 30 my man. Hey. Bado hata hatuwaoni.
Watu wa kichi.
Tutafika so kweli.
Fanya ile kitu.
Acha tufikishe 50.
Fanya ile kitu.
Subscribers muongeze kidogo kidogo.
Mfanye hiyo kitu.
So far so good. Mkitusupport sasa tutawachangia location, tutawaletea mapudesha hapa hivi.
Yeah.
Mtafurahia man. Subscribe, like, share.
Msisahau kusubscribe.
We out.
We out.
Msisahau kusubscribe. Msisahau subscribe.